Habari hii inatokea jijini Arusha, ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Tume ya Nguvu za ATOMIC Tanzania TAEC imefungua rasmi mafunzo ya siku 5 kwa wataalamu wa mashine za mionzi zinazotumika katika hospitali mbalimbali nchini kwa lengo la kuwajengea uwezo katika utendaji wao wa kazi wa kuwahudumia wananchi. Akifungua mafunzo hayo jijini Arusha katika ofisi za TAEC kanda ya Kaskazini, mkurugenzi wa udhibiti na usimamizi wa mionzi TAEC Dr. Faustin Ngaile amesema mafunzo hayo ni muhimu sana na jumuisha wataalamu 60 wanaotumia mashine za X-ray, CT scan na MRI, ambapo mafunzo hayo yatawasaidia kuhakikisha wao wanakuwa salama wanapotumia mashine hizo pamoja na wateja wao wanaowahudumia. Aidha, Dr. Ngaile ameongeza kuwa Tume ya Nguvu za ATOMIC Tanzania ndiyo mdhibiti wa matumizi ya mionzi nchini na kuwataka watu wote wenye mashine za mionzi kuhakikisha wanazingatia sheria na taratibu za matumizi ya vyanzo vya mionzi ili kujihakikishia usalama.
Leo tumefungua mafunzo ya kitaifa ya kinga ya mionzi kwa wataalamu wenye sifa ambao wanahudumia vifaa vya uchunguzi hospitalini, na tumepata washiriki wapatao 60 ambao wameshiriki mafunzo haya. Na mafunzo haya ni muhimu sana kwa washiriki kwa sababu wanatoa huduma ya mionzi kwa kutumia vifaa vya uchunguzi kama X-ray, MRI, CT scan. Vifaa hivi vinatoa mionzi, na mionzi kama mnavyojua ina madhara. Kama hutachukua taratibu maalum za kujikinga, then unaweza ukapata madhara kutokana na vifaa hivyo unavyovitumia. Kwa hiyo tumetoa mafunzo haya ili kuweza kuwaelimisha juu namna gani ya kuweza kujikinga unapotumia vifaa hivi ambavyo vinatoa mionzi, ili utoe huduma nzuri na uweze kumkinga yule mgonjwa ambaye unamtolea ile huduma ya mionzi, lakini wewe mwenyewe ujikinge na mionzi ambayo inatoka kwenye kile chanzo cha mionzi, vile vile ukinge na watu wanaozunguka lile jengo ambalo linatoa chanzo cha mionzi. Kwa hiyo ni mafunzo muhimu sana, mafunzo muhimu sana kwa wale wataalamu ili waweze kuwa na uelewa mkubwa wa matumizi salama ya mionzi kwa vifaa vinavyotoa mionzi kwa ajili ya uchunguzi na kwa ajili ya tiba. Na vile vile tunatoa mafunzo haya kwa ajili ya wenyewe kujikinga dhidi ya madhara ambayo yanaweza kutokana na vyanzo vya mionzi. Kwa hiyo ndio muhimu wa mafunzo haya.
Tume ya Nguvu za ATOMIC Tanzania TAEC imejiwekea utaratibu wa kutoa mafunzo kwa wataalamu wa mashine za mionzi nchini ili kuhakikisha wafanyakazi wa mashine hizo wanakuwa salama wao pamoja na wateja wao pamoja na mazingira. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.